Kwa sasa dili sio CesorManzoki kuja Simba. Tayari imeshafahamika kuwa Simba wameshamalizana na Manzoki na kilichobaki ni kusubiri mkataba wake umalizike mwezi wa 10. Kwa sasa ukiniuliza kipi mdau wa soka anatakiwa kukijua juu ya CesorManzoki kiufundi, nitakwambia vitu vikuu viwili. Kwanza ni kweli Manzoki ni mashine ya kazi? Je, anafiti kiufundi katika kikosi cha Simba? Je, kocha Zoran anaweza kumtumiaje? Maswali haya yote matatu yanajibu swali moja pekee la kiufundi ambalo ni je, Manzoki ni mchezaji sahihi kwa Simba? Hilo moja. Swali la pili ni nani wa kumpisha Manzoki huo mwezi wa 10? Hapa namaanisha Simba kwa sasa tayari ina wachezaji 12 wa kigeni na tayari imeshafikisha ukomo wa usajili kwa wachezaji hao wa kigeni. Ujio wa Manzoki unahitaji mchezaji mmoja wa kigeni kuachwa. Hapo ndipo swali muhimu huzaliwa. Je, ni mchezaji gani anapaswa kuachwa ili Manzoki aingie? Kazi yangu leo ni moja tu, kuhakikisha najibu maswali haya mawili kiundani na kiufundi zaidi. Kupitia hapo utajua Manzoki ni mchezaji sahihi kwa Simba ama la. Hapa pia tutachimba kiufundi wachezaji waliopo na kukupa jibu ni mchezaji gani wa kigeni anaenda kuachwa mwezi wa 10 ili kumpa nafasi CesorManzoki kujiunga na Simba. Nitakwambia pia hofu yangu kwa Manzoki ipo wapi. Kumbuka hapa ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi. Hivyo kama hujaungana na familia hii basi unakosa vitu vingi vya kiufundi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
CesorManzoki gets back onto the top scoring sheets once again. He is one running for the golden boot and does that with sublime skill, guiding that ball into the back of the net. Little that Martin Senkoto could do.
Takwimu za Cesar Robi Manzoki. Simba walichokifuata kwa Manzoki ni takwimu na mafanikio yake msimu uliopita akiwa na klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Takwimu zinaonyesha kuwa msimu huu pekee Manzoki ndiye mchezaji pekee aliyeondoka na tuzo kibao katika tuzo za Prisoner nchini Uganda. Katika usiku wa tuzo maarufu kama Prisoner Awards Dinner, Manzoki aliondoka na tuzo muhimu nne. Kwanza kama mshambuliaji bora wa msimu, lakini pili kama mtoa asisti bora wa msimu, tatu kama mchezaji bora wa msimu kwa kula za wachezaji, nne ni kama mshambuliaji bora wa msimu, na mwisho kabisa Manzoki aliingia kwenye kikosi bora cha msimu. Hadi msimu unaisha, Manzoki aliweka kambani goli 18, alitoa asisti za mwisho 9 huku kote akiwa anaongoza. Si hivyo tu, Manzoki alishawahi kuwa man of the match mara 8 bila kusahau kuwa kama mchezaji bora wa ligi kwa mwezi mmoja. Jipe muda wa kujiuliza, hivi pale Simba ni nani ana takwimu nono kama hizi? Jibu ni hakuna. Lakini pia usajili huu ni maana tosha kabisa kuwa Simba inataka mchezaji aliyekamilika, kwa maana mwenye sifa zilizotimia na aliye tayari kwa ajili ya mashindano hasa ya kimataifa. Sifa za CesorManzoki kiufundi.
When you're in his area than Kiggundu has since he conceded.
Here comes Disan Galiwango looking to throw out another one at him and test him. And the hitman, Yunus Junior Sentamu, is in the spell. Crosses the ball, looking for Cesar! The Emperor! CesorManzoki!
I saw that coming.
Try as they can, huff and puff as they could, build the walls, man the gates, light up all the defenses. There's just no denying him. It's his reign, it's his empire, he's the emperor. CesorManzoki restores parity.
Well, I'll tell you that I saw that coming from the time that the KCC defenders, Jurua and of course Mato, did not press Yunus. And Yunus Sentamu had all the time in the world to breathe in, take in what he needed to take in, and then deliver that depth pass. But the marking in that central axis there, in that central defense, was pathetic. Just look at that marking. How can the man with just get that kind of free header when there's Peter Magambo, when there is, of course, Herbert Achai, and of course, John Revita? That was poor defending from KCC.
Jurua should have closed down better.
They should have pressed there. You can see that.
The cross, Peter Magambo should have locked down better. There's hardly much Benjamin Ochan could do.
That was a brilliant header, Jermaine. We've got to celebrate.
Manzoki ni miongoni mwa wachezaji wenye vimo virefu nchini Uganda. Urefu wake humsaidia kuunganisha mipira mingi ya cross na kona kwa kutumia vichwa. Lakini pia urefu wa miguu yake kwa kiasi kikubwa humsaidia kuufikia mpira ulio umbali mrefu zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa magoli mengi ya Manzoki ni yale ya kujiburuza kwa ajili ya kuunganisha cross za chini au vipas kutoka kulia na kushoto. Kimo humfanya kujiburuza kiurahisi na kuweka mpira kimiani kiurahisi zaidi. Si hivyo tu, lakini pia kimo chake humsaidia sana kuini mipira ya juu, hasa ile ya 50 kwa 50 dhidi ya mchezaji au mabeki wafupi. Manzoki ni miongoni mwa wachezaji wenye kalba ya upambanaji na kupita kwenye papatu papatu nyingi ili kuweza kuwini mpira fulani kwa kushuti au kuweka kichwa na hata kufunga. Manzoki pia ni mzuri wa kubaki na mali mguuni huku akiwa na kasi sawa bila mpira. Manzoki ni miongoni mwa washambuliaji wachache wenye uwezo wa japo kumpunguza adui mmoja au zaidi kwa kuwalima chenga kabla ya kucheza 1-2 ya kwenda mbele. Kasi yake humfanya kuendana na mipira mingi ya 1-2 na hata kufunga. Kasi bila mpira na uwezo wa kujua ni wapi anatakiwa kujitenga ili kupokea pasi ya mwisho ndiko huko kulikochangia kuwa mchezaji anayeongoza kwa goli nyingi na pasi za mwisho nyingi.
Je, Manzoki ni striker wa aina gani?
Manzoki sio mshambuliaji wa kukaa eneo moja, kwa maana anajua kufanya mikimbio hasa ile ya kuingia ndani na kutoka. Uzuri wa Manzoki ni uwezo wa kulitawala eneo lake la kimashambulizi kuendana na uwezo wa mpira wa timu hiyo. Hapa namaanisha Manzoki mara nyingi hufanya vertical runs hadi kwenye nusu ya uwanja huku akizingatia vipimo sahihi vya utawala wa kulia na kushoto kuelekea langoni kwa mpinzani. Hapa namaanisha Manzoki hawezi kucheza kama wing forwards kwa maana umwanzishe pembeni, lakini anaweza kucheza kama inside 10 anayeshuka na kupanda. Lakini pia anajua kucheza kama standing striker anayesimama pale juu akiwashika mabeki wawili wakati wa upinzani. Uwezo wake wa kucheka na nyavu na kutawala mpira kunamfanya kuongoza ufungaji wa magoli na pasi za mwisho. Uwezo wake wa kucheza kimuunganiko na wengine husaidia timu kuendelea kumiliki mpira katika dimba la kati na hata kutengeneza nafasi nyingi za wazi za kuandika magoli.
Je, Simba inamhitaji Manzoki?
Katika mfumo wa 4-1-4-1 ambapo kocha Zoran Maki amejaribu kutumia katika mechi mbili za ligi, kushoto amekuwa akimtumia Peter Banda na kulia Pape Ousmane Sakho, huku katikati akicheza Clatous Chama kwa muunganiko wa karibu na Augustine Okrah. Mfumo huu uliwafanya Banda na Sakho kupiga cross na vipas nyingi. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mechi zote za Simba walipiga cross na vipas 19, na kati ya hizo ni cross moja pekee ilimkuta Moses Phiri kwenye box na hata kufunga. Zingine zote zilizagaa na kuishia kuokolewa na wapinzani. Hili ni jibu tosha kuwa Simba katika mfumo na mbinu hii inahitaji mshambuliaji anayeweza kukaa juu eneo la mwisho na katikati. Mshambuliaji huyu hatakiwi kufanya mikimbio mingi pembeni mwa uwanja, bali mikimbio yake iwe ya wima kwa maana ya vertical runs, huku akizingatia utawala katika eneo la katikati.
Huyu ni Manzoki mtupu, yaani kipele kitakuwa kimepata mkunaji.
Katika hili Simba itakuwa na faida kwa mipira yote ile ya cross juu. Manzoki ni mshambuliaji ngongoti, atapiga vichwa, atacheka na nyavu. Zile vipas mbuluzo jamaa atajibuluza na kuingia nazo kambani. Hapa namaanisha mipira yote ya cross itakayokatiza masafa ya CesorManzoki, basi hesabu litakuwa ni goli au hatari golini. Lakini pili, jamaa ni mzuri kuisaidia timu kumiliki mpira kwa sababu mikimbio yake ni ya wima. Hii itasaidia eneo la kiungo, lakini pia hata Zoran siku akiamua asimtumie Peter Banda kama winga, yaani ategemee eneo la kati kupiga penetration passes. Manzoki ni receiver mzuri ukizingatia jamaa mguuni anaweza kupiga japo chenga mbili tatu. Hivyo basi ataweza kumiliki mpira kisha ataamua kuupeleka kule anakotaka au kudribble hadi kufunga mwenyewe. Kiufupi niseme tu kuwa katika mbinu zote za Zoran, Manzoki anaingia bila shida yoyote.
Je, nani kumpisha CesorManzoki?
Hesabu zinaonyesha kuwa Simba ina Henock Inonga, Mohamed Ouattara, Joash Onyango, Clatous Chama, Augustine Okrah, Sadio Kanoute, Victor Akpan, Nelson Okwa, Pape Sakho, Peter Banda, Moses Phiri na Dejan Georgijevic.
Hii inafanya idadi yao kuwa 12 ikiwa ni idadi ya mwisho kwa wachezaji wa kigeni. Ili Manzoki aweze kuingia hapo, inatakiwa mmoja aachwe. Kati ya hawa 12 kuna wachezaji ambao huwezi kuwagusa kwa namna yoyote ile kwa sababu tayari wameshaingia kwenye falsafa ya kocha. Inonga, Watala, Chama, Kanoute, Sako, Okla, Banda na Fili, hawa huwezi kuwagusa kabisa. Hii inafanya tubakiwe na wachezaji wanne, yani Joash Onyango, Victor Akpan, Nelson Okwa na Dejan Georgijevic. Yaani hapa tuna beki mmoja wakati, tuna viungo wawili na mshambuliaji mmoja. Kumbuka, Manzoki ni mshambuliaji na ukichukua washambuliaji waliopo Simba kwa maana Moses Phiri, John Bocco, Habib Kiombo, Dejan na Kibu Dennis, anayefanana na Manzoki kimikimbio ni Kiombo na Bocco, huku Dejan akiwa na nusu tabia ya Manzoki. Kuwa na washambuliaji wengi kama hivi maana yake kutadhoofisha maeneo mengine kama safu ya ulinzi na kiungo. Hivyo kiufundi kabisa, kama ni mgeni wa kumwacha basi anatakiwa kuwa Dejan Georgijevic. Kiufundi ni nzuri ukimwacha mshambuliaji na kumwingiza mshambuliaji kuliko kumwacha kiungo na ukamwingiza mshambuliaji, ukizingatia Simba bado haijakamilika katika eneo la kiungo, kwa maana hakuna holding midfielder mwenye quality inayotakiwa. Na hata kama kocha atamtumia Sadio Kanoute, bado Simba itateseka tena kumpata box to box mwenye roho ya Kanoute. Hivyo katika eneo hili Simba inahitaji maboresho. Simba pia inahitaji maboresho katika eneo la safu ya ulinzi, kwa maana hadi sasa hakuna beki wa kati kushoto mwenye ubora unaotakiwa. Kocha kwa sasa analazimika kuwatumia Watara na Inonga ambao wote ni mabeki wa kati kulia. Kwa sasa huenda usielewe, lakini Simba ikikutana na timu ya daraja la juu utaona hiki ninachokwambia. Hivyo pia sio salama sana kumtoa Onyango na nafasi yake kuchukuliwa na Manzoki. Katika dimba la kati hakuna mbadala wa Chama zaidi ya Nelson Okwa. Huyu naye huwezi mgusa, japo kwa siasa za Bongo huyu anaweza fanywa kama akina Duncan Nyon ambao walikuwa wazuri lakini walikosa muda wa kucheza zaidi na hata kuonekana hawajui na baadaye kuachwa. Hapa naweza hitimisha kwa kusema Dejan yupo kwenye mstari mwekundu hadi sasa, na endapo kama atashindwa kuonyesha uwezo wake halisi hadi mwezi Oktoba, panga la kumpisha Manzoki lazima limpitie.
Tahadhari!
Licha ya yote mazuri aliyoyafanya Manzoki akiwa Vipers, usije ukasahau kuwa ligi ya Uganda ni dhaifu sana ukilinganisha na ligi ya Tanzania. Hivyo Manzoki asije na majibu yake kichwani, anatakiwa kujituma sana ili kuonyesha kile kilichopo vichwani mwa mashabiki na wadau wa soka kinaenda kutimia. Nyongeza ni kwamba timu za Tanzania zina presha kubwa kuliko timu alizowahi kuzichezea kwenye karia yake. Hivyo anatakiwa kuwa sawa kisaikolojia, kinyume na hapo majuto hayataisha. Kwa leo rasmi tunafunga mjadala wa Manzoki, nasi tunasema
Welcome Tanzania, CesorManzoki. Welcome home.
kwa leo acha niishie hapa. Tuchati kidogo kwenye comments hapo chini, tujadili ni nani hasa unaona anapaswa kumpisha CesorManzoki. Usisahau kusubscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.